Rais wa mpya wa Burundi Evariste Ndayishimiye ameapishwa leo kuiongoza nchi hiyo kwa kipindi cha miaka 7 ijayo. Ameahidi kuendeleza hatua iliyopigwa kidemokrasia na kwamba katika utawala wake raia wote watakuwa na haki sawa, huku akiagiza wanayoikosoa Burundi kuacha ijiamulie mambo yake yenyewe bila kuingiliwa na nchi ama mashirika ya kimataifa. Hamida Isa na taarifa kamili kutoka Bujumbura.
Mbere y'Imana mushobora vyose, jewe Ndayishimiye Varisito.
Mbele ya Mwenyezi Mungu muweza, mbele ya raia, mimi Evariste Ndayishimiye, rais wa Burundi, na hapa sitokwenda kinyume na mkataba wa Umoja wa Warundi, katiba ya nchi na sheria nyingine.
Evariste Ndayishimiye akila kiapo baada ya ibada ya maombi yaliyoongozwa na wakuu wa dini tatu kuu nchini, Katoliki, Protestanti na Uislamu, ambao wote wamemwomba Mwenyezi Mungu kumwongoza rais huyo mpya katika majukumu yake, kumpa afya na busara ya kutofautisha zuri na baya. Mizinga 21 ilipigwa na jeshi la Burundi na hivyo Rais Evariste Ndayishimiye kulikagua jeshi kabla ya jeshi hilo kuonesha gwaride. Katika hotuba yake baada ya kutawazwa na korti ya kikatiba, Evariste Ndayishimiye ameahidi kuendeleza hatua iliyopigwa kidemokrasia na kukumbusha kuwa Burundi imetoka mbali. Ndayishimiye baada ya kumshukuru Mungu na kumsifu mtangulizi wake Pierre Nkurunziza amesema katika utawala wake raia wote watakuwa na haki sawa mbele ya sheria. Wakihudhuria pia raia kutoka pembe nne za Burundi. Walikuwepo pia makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alifikisha salamu kutoka kwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli.
Kwa hiyo anawapongeza sana wananchi wa Burundi kwa kuendesha uchaguzi wenu kwa amani na utulivu kuliko vile ambavyo baadhi ya watu walikuwa wanadhani mambo Burundi yangeharibika, lakini
Baadhi ya raia wamemtaka rais huyo mpya wa Burundi kuweka kipaumbele mikakati ya kuimarisha amani na maendeleo.
Taraji kwamba rais mpya ambaye ameapishwa atafanya kila liwezekanalo wale ambao ni wapinzani walitoroka nchi, ambao wako wanaishi maisha mabaya mbali ya Burundi, nafikiri sasa atawasogelea, awape mkono na wenyewe waje wachangie katika maendeleo ya taifa.
Kama raia mimi nategemea kwamba rais mpya ataleta mabadiliko kama vile kufufua uhusiano na nchi jirani, kama vile kufufua uchumi wa nchi. Unaona kama hivi sarafu za kigeni ni haba. Nafikiri hilo ni miongoni mwa yale ambayo atayoyashughulikia na mambo mengine ya kudumisha amani na usalama.
Kulingana na katiba mpya iliyoidhinishwa mwaka 2018, muhula wa rais ni miaka 7.